Rasmi, michango yote hiyo inatenda kazi ya kutoa sapoti wakati mwanamemba wetu akipatwa na shida au furaha, na anapewa kiwango cha mchango cha kundi cha 50,000. Ya ng'ombe kila ifikapo mwisho wa mwaka. Kuanzia mwaka 2017 hadi leo, kundi limefanya matembezi 31 kwa wanamemba wake waliopatwa na shida au jambo la raha.
Si mambo ya mzoni hayo rafiki yangu. Mambo mnaonayo sasa.
Changamoto.
Anaweza ngapi sababu?
Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi hili linakumbwa na changamoto mbalimbali zikiwemo wanamemba kutoweka michango kama ipasavyo, wanamemba kutofika kwenye vikao vya kundi, wanamemba kutowajibika kwenye shughuli za kundi zinazopangiliwa na uongozi.
Ushatuma nani? Asimame.
Pia kundi lina changamoto la kifedha ambapo linasababisha kundi kutofikia malengo yake, malengo au maono ya kundi.
Yule cameraman atatoka hapo. Ni kwetu pia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi hili lina malengo ya kuunda miradi mbalimbali. Hivyo basi, kundi limeweka mradi wa cherehani na ufugaji kuku ambapo kiwango chake kimekadiriwa kukamilishwa kwa kiasi cha fedha shilingi 5,008,000, na kwa juhudi za kundi tayari tumekusanya kiwango cha fedha 800,000.
Kapike makofi batani. Tamiku. Mazele kundi nawe nawe.
Ombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na watu wote tumetindikiwa kiasi cha shilingi milioni 5. Hitimisho, hatuna budi ya kushukuru kamati ya maandalizi na kamati inayoongozwa na Dr. Kembo Gerard Lwamba na Madam Efrazia, bila kusahau ndugu zetu walio chini ya mamlaka yote ya kundi letu na wale ambao wapo nchini Kanada na USA kwa michango yao kwa ajili ya kufanikisha tamasha hii. Asanteni sana. Promotion D'Abaka. Risala hii imesomwa na Medar Lambert Maleo.
Piga tena makofi kwa ajili ya mtumishi huyo. Asante sana.
This is amazing.
Standing round again. Yeah. Happy day. Happy day. Yeah. Happy day. Ooh,
Tupige makofi jamani, ni kwa ajili ya kuyapiga, tuyapige tu. Asante sana. Hayahombi gharama kubwa. Nadhani ya kwamba tumesikia hapa risala ilivyokuwa, ni ya kwamba kundi linajitahidi sana, lakini hatujui wana members ndio wanasema.
Sorry, ndo hivyo, binadamu ndo hivyo, nilijisahau tu kidogo, ila sijajisahau kwa sababu vyote ni vyetu. Promotion D'Abaka. So ningeomba wanakamati wote ambao wamefanya tuwe siku ya leo ni kundi, lakini pia kundi la Promotion D'Abaka iko na kamati yake. Ningeomba wangesimama japo kidogo, niwasumbue wasogee hata hapa mbele. Wanaposogea naomba hata DJ yako kamziki yo kwa kokote.
Merci beaucoup. Remonter la musique, DJ.
Wanaposogea piga hata makofi. Waone hata Yesu si ya gharama.
oh, happy day. Yeah. Happy day. Ooh. Happy day. Yeah. Siku kama ya leo imetimia, yani tuko wapi hapi, ndugu rafiki wapo, jirani pia.
Ndio Promotion D'Abaka. Basi wazee wangu waalikwa, waheshimiwa wana Promotion D'Abaka, Hususan waalikwa rasmi walioko mbele zetu hapa, ndio watu tunaoshirikiana nao katika kazi hii,
Tunaja kusikia sauti zao.
na mimi kila mmoja atajitambulisha, si sawa? Yo, bon, makofi. On va commencer par gender balance. Balubya na babwetenda manga machana shida nguwanje.
Promotion D'Abaka. Promotion D'Abaka. Merci sana. Inapendeza, haijapendeza? Aya, na mimi nimefurahi sana kupata nafasi kama hii ya leo. Nijitambulishe kwanza. Kwa majina naitwa Basoka Baombwa Jacqueline. Ni mkaaji wa zone ya pili BD 1/13. Mama wa watoto watatu. Promotion D'Abaka. Promotion D'Abaka. Merci. Katika kundi mimi ni mshauri.
Promotion D'Abaka. Kwa majina naitwa Medar Lambert Malionda, kama mlivyosikia hapo nyuma kidogo. Kwenye kundi mimi ni katibu makamu. Promotion D'Abaka.
Promotion D'Abaka. Promotion D'Abaka. Sawa. Huyu anayesimama ni ndugu Juma Ibe Makele. Kwenye group mimi ndio mhasibu mkuu wa kundi la Promotion D'Abaka. Promotion D'Abaka.
Promotion D'Abaka. Promotion D'Abaka. Sawa sawa, anayeongea hapa ni Milefu Raisha, ni mkaaji wa kijiji cha G1 413. Kwenye hii kamati nimesimama kama msaidizi wa mchungaji. Promotion D'Abaka. Ya, pia nimeoa, nina mke na mtoto mmoja.
Okay, asante sana, mnaweza kukaa. Wanaporudi piga makofi. Bon, je profite aussi l'occasion na mimi nimeoa. Silione mke wangu akukuya. Mafam akukuya. Akupata nafasi, amekumbusha kitu. Na mimi nimeoa. Hata kama sikuvala pete, nimeoa na watoto wawili na nusu. Makofi kwangu.
Okay, karibu sana mwenyekiti wetu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Anaposogea hapa yule kijana wetu, piga makofi. Kichwa kina mambo mengi ya maana. Karibu sana mzee. Asante.
Mimi nina furaha kubwa sana kuanza kuona wanafunzi ambao wana maono mazuri haya. Promotion D'Abaka. Marafiki, unajua sisi wote tulienda shuleni na kule kwa masomo tulifundishwa maisha tofauti na jinsi tunavyoyaishi. Walituambia maisha definition pekee unaijua kama kisi walikufundisha, lakini maisha ni kitu kingine na tofauti na kile. Nataka nikwambie nini saa hizi. Nimesikia kisi mliongea ya kwamba una malengo makubwa sana, vitu vingi sana ambavyo mnapangilia kuvifanya, lakini angalieni, tuna malengo makubwa lakini bado hatufanyi hata kidogo. Napenda tu nisisimue au nikumbushe mwenzangu ambaye yuko hapa leo, kesho Mungu anaweza kuinua zaidi, lakini ukashindwa kusaidia watu. Unaweza kuwa na mawazo mazuri sana ukashindwa kusaidia watu. Kwa hiyo basi, nataka nikwambie hichi, ukiwa na maono kama haya, tafuta mtu mzuri ambaye anaweza kuelekeza vizuri. Amen. Samahani, hiyo ndio neno iko haraka haraka kusema paraporo ya promotion D'Abaka, ila ndachikaza promotion D'Abaka. Kuna wenzetu fulani ambao wameenda wamefanikisha tayari wakafika Marekani. Kila mtu anafikiria kujenga Tanzania, kujenga Kigoma na mahali pengine. Anashindwa kuelewa ya kwamba kwetu watu wanakufa na njaa. Au mmeviona? Muingie kwa mtandao mtaona nchi ya kwanza njaa ni kwetu kule Fizi. Population ya kwetu inasaidiwa, lakini una ndugu yako Marekani unashindwa kumwambia ewe fanya hata projet ya kilimo, ni kujenga kujenga kujenga, afu katika nchi ya kigeni. Mimi napendaka mambo ya development sana. Hatuna tu financement, lakini yawezekana miongoni mwetu kuku mwingine anaweza kuwa na financement au anaweza kuwa na nafasi pazuri pa kuanzia kwa kufanya kitu kikubwa. Msijidharau, hiki ni kitu kikubwa kama mtazingatia kabisa kabisa. Promotion d'Abaka. Niko nasema neno ambayo inaweza tuma unafikiria hivi kwa kupenda kusaidia jamii, pamoja na kwamba changamoto zinakuwaka, lakini mshikane na mtafanya kitu kikubwa, maana ninyi wote au sisi sote ni wasomi. Wasomi wanaweza fanya kitu kikubwa wakikusudia, lakini tusikusudie kukuwa nafanya masherehe na vitu vingine tu tukaishia hapa. Tuwaze mbele, tuangalie vitu vikubwa zaidi. Na mimi nataka kesho baada ya hapa tu nione nini mnafanya, statut yenu, règlement yenu, maprojet zenu zile. Hapo mlituonesha tu maobjectif na vision ambayo mko nayo kesho, tuoneshe vile ambavyo mmepangilia, vile ambavyo vitatuma mnaonekana kweli hapa wataenda mbele. Usiwe kama groupe humo, kila mtu awe msomi wa namna gani, wa level gani, anaishia tu kutengeneza kundi ku WhatsApp. Msishishie ku WhatsApp group.
Admin. Admin.
President anakuwa admin wa group, vinaishia hapo. Japo sisi ni.